Nchi nzuri, nchi ya dhahabu, ninayoitamani sana.
Kutoka 25 aya 40 alimwambia Musa mfano wake ni kama ule niliyokuonyesha mbinguni, kumaanisha patakatifu ambalo Musa anapaswa kulitengeneza tayari liko wapi?
Mito mitulivu, miti yapendeza, Yesu ametuandalia.
Tayari liko wapi mpenzi? Mbinguni.
Oh, nchi nzuri
Akamwambia basi utanijengea mahali patakatifu. Mahali patakatifu nitaenda kwa haraka, lakini kwa uchache unielewe. Kitabu cha Kutoka 23 mpaka Kutoka 31, chukua muda wako usome. Kutoka 25 mpaka Kutoka 31 inazungumzia mpango wa Mungu, GPS, God's plan of salvation. Si GPS mmezoea katika mtandao yenu, hapana. GPS ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God's plan of what? Of salvation. Mpango wa Mungu wa wokovu, ili kwamba akaweze kuokoa wana wa Israeli. Na mpango huo nitakuonyesha leo ya kwamba bado ipo kwako na mimi katika jina la Yesu. Akamwambia basi utanijengea mahali patakatifu. Mahali patakatifu mpenzi, ama mahali ambapo patakatifu Mungu alikuwa Musa ajenge, ilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa behewa, kama pale nje ilikuwa inaitwa behewa. Alafu kulikuwa na sehemu ya ndani ilikuwa inaitwa sehemu patakatifu. Mahali mmekaa ni sehemu patakatifu. Alafu kulikuwa na sehemu ya patakatifu zaidi, kulikuwa na pasia, alafu kulikuwa na sehemu patakatifu zaidi. Sehemu ya nje kulikuwa na vifaa viwili. Kifaa kimoja kilikuwa inaitwa sadaka ya kuteketeza. Ni sadaka ambayo wana wa Israeli kila siku walikuwa wanaleta mwana kondoo anachinjwa, na kila siku wanaungama dhambi zao. Ungepita sadaka ya kuteketezwa, ungekutana na birika. Ndani ya hiyo birika kulikuwa na kitu kinaitwa maji ndani yake, kizungu inaitwa lava, ilikuwa ndani yake. Ungeingia mahali patakatifu, ungekutana na vifaa viwili. Kifaa kimoja kilikuwa inaitwa meza ya maonyesho, ilikuwa inasimamia neno la Mungu. Kifaa kingine ilikuwa inaitwa kinara cha taa, ilikuwa inaonyesha nuru peke yake ambayo inatosha katika mahali patakatifu. Yani ilikuwa inaashiria Yesu Kristo ambaye ndiye nuru ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ndiye nuru ya nini wapenzi? Ya ulimwengu. Kabla uingie mahali patakatifu kulikuwa na pazia. Karibu na hiyo pazia kulikuwa na kitu inaitwa uvumba hapo ndani, ama madhabahu ya kuteketezea uvumba. Alafu ungeingia mahali patakatifu zaidi, ungeingia mahali patakatifu zaidi mpenzi, hapo ndio napenda, ungekutana na kifaa kimoja peke yake, na ndani yake kulikuwa na amri 10. Bwana asifiwe. Amri ngapi? 10. Juu ya hiyo kifaa ama juu ya hiyo sanduku la agano kulikuwa na makerubi mawili. Katikati yao kulikuwa na kirubi kimoja kinaitwa Shekinah Glory kwa kizungu, yani utukufu wa Mungu. Ilikuwa sehemu ya mahali patakatifu. Haruni kama kuhani mkuu akipewa mpango huu, hangeenda mahali patakatifu kabla hajajitakasa. Angeingia hapo ndani mpenzi, kabla hajitakasa Haruni angeangamia. Ilikuwa lazima ajitakase kabla kuingia mahali patakatifu. Mungu akapeana mpango huu wapenzi. Vipi alipeana? Sikia mpenzi, wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri, Mungu jambo la kwanza aliwaambia kwamba wachinje mnyama. Kwa nini? Ili kwamba iashirie sadaka ya kuteketeza. Wakachinja mnyama. Baada ya kuchinja mnyama, wana wa Israeli wakavuka bahari Shamu, lava, ubatizo. Wakabatizwa katika bahari Shamu. Walipotoka katika bahari Shamu wakapelekwa katika jangwa mpenzi. Katika jangwa wakawa watu wa kumeditate katika prayer, wakawa watu wa kumeditate katika kusoma neno la Mungu. Inasimamia nini wapenzi? Meza ya maonyesho na kinara cha taa ambayo kila wakati Mungu alikuwa anawaangazia nuru yake asubuhi na mchana. Ilikuwa ni taa ya Mungu ambayo ilikuwa inatosha kila wakati katika maisha yao. Na mpenzi, nikwambie, Mungu mwenyewe aliwapatia amri 10, nimekueleza. Ilikuwa inasimamia sanduku ya agano ambalo Mungu alikuwa anawafundisha kama watoto wadogo. Nikwambie hivi, kitabu cha Mathayo, nielewe vizuri, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko na kitabu cha Yohana inasimamia sadaka ya kuteketeza. Vipi? Inazungumzia Yesu Kristo mwenyewe kama sadaka ya kuteketezwa, kama sadaka aliyejitoa ili kwa mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasimamia ubatizo.
Bwana Yesu asifiwe. Inasimamia ubatizo ya wana wa Mungu, inakuonyesha jinsi ambavyo mimi na wewe napaswa kwenda mbele za Kristo kuungama dhambi zetu ili Kristo aweze kufanya matengenezo katika jina la Yesu. Mpenzi, kitabu cha Warumi mpaka kitabu cha Yuda inazungumzia vitu viwili, inazungumzia maombi na Bible study. Yaani inazungumzia sadaka, inazungumzia meza ya maonyesho ambayo na kinara cha taa. Kila wakati watu wa Mungu walihitajika kuomba, walihitajika kusoma neno. Unapoingia katika kitabu cha Ufunuo inazungumzia the throne room of God, yaani sanduku la agano yenyewe. Mungu angekuingiza wakati ukishika amri zake, angekuingiza katika patakatifu pake. Wana wa Mabati, semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia hivi, the Bible set up is a sanctuary itself. The book Evangelism, Mama Ellen G. White anasema hivi, the book Evangelism, ukurasa 121, anasema hivi ya kwamba the sanctuary is the foundation of our faith. Bwana Yesu asifiwe. The sanctuary is the foundation of our faith. Vipi? Siwezi nikamjua Yesu kama sikupitia haya yote, kama sikukwanza kujitoa kwa Yesu, kama sikubatizwa, kama si mtu wa maombi, kama si mtu wa kusoma neno, basi mimi ni bure katika Ukristo wangu. Mambo haya yote ni ya muhimu sana katika ndani ya Mkristo mpenzi. Mungu akafundisha wana wa Israeli kama watoto wadogo. Angalia mwenzako, mwambie unasikia ama unalala? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, akawapatia mpango wake mwenyewe ili kwamba wao wenyewe wawe ni watu wa kuelewa. Mpenzi, zama za giza, mpango huu ulipopeana, zama za giza, mpango huu ukasauliwa, watu wakaanza kufundisha watu ya kwamba lazima ulipe ili kwamba upate wokovu. Watu wakasema neno ama Biblia inasomwa na makasisi peke yake, na mpaka leo kuna makasisi peke yao ambao wanasoma neno peke yake. Mpenzi, watu wakafundishwa ubatizo ni wa kunyunyuziwa maji, watu wakafundishwa maombi ni kupitia mwanadamu bali si kupitia Yesu. Watu wakafundishwa Sabato sio Jumamosi, Sabato ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Zama za giza wana wa Mungu wakateseka, lakini ukwambie katika zama za giza kuna wanaume wengine waliinuka. Karne ya 13, mpenzi, nifuate taratibu sasa, nakwenda kuonyesha uhakika wa kwamba Adventista wa Sabato. Karne ya 13, mpenzi, mtu anayeitwa John Wycliffe, mtu anayeitwa John Wycliffe akatafsiri Biblia kutoka Hebrew ama mpaka Kizungu ili kwamba wana wa Mungu wapate kuelewa maandiko matakatifu. Bwana asifiwe. Akasimamisha a very important pillar, mpenzi, a very important pillar in the sanctuary, inaitwa meza ya maonyesho, the table of shewbread, ya kwamba ni muhimu wana wa Mungu wasome Biblia na wapate kuelewa. Simseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Karne ya 14, mtu anaitwa Martin Luther. Karne ya 14, Martin Luther akasema uokovu ni kupitia Yesu peke yake, sio mwanadamu. Uokovu ni kupitia Yesu na Yesu peke yake. Mpenzi, ilikuwa ya kwamba uokovu unapitia mwanadamu. Luther akasema hapana, uokovu ni kupitia Yesu Kristo. Akasimamisha a very important pillar in the sanctuary ambayo inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Yaani mimi ni muamini Yesu Kristo, nisimwamini mwanadamu. Kitabu cha Yeremia 17 aya ya 5 inasema ya kwamba usifanye nini? Usitegemee nani? Mwanadamu. Anayetegemea mwanadamu amefanywa nini? Amelaaniwa. Penzi, karne ya 15, mtu anaitwa John Calvin. Mtu anaitwa John Calvin, mpenzi, akasema ya kwamba maombi ni kupitia Yesu. Bwana asifiwe. Maombi ni kupitia Yesu, si mwanadamu. Maombi ni kupitia Yesu Kristo, mpenzi. Unajua zama za giza, mpenzi, wana wa Mungu waliteseka, wana wa Mungu waliteswa, lakini kulikuwa na wanaume walisema hapana, maombi kulingana na vile nimesoma maandiko ni kupitia nani wapenzi? Yesu Kristo peke yake. Mpenzi, karne ya 16 mtu anaitwa John Wesley.
John Wesley mpenzi, John Smith kuniradhi, John Smith akasimamisha jambo fulani, akasema ubatizo si wa kunyunyuzia maji, bali ubatizo ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa hai wakati hao watu wote walikuwa wanaishi, ningekuwa mshirika wao, kwa sababu walikuwa wameelewa ya kwamba the God's plan of salvation ni ya muhimu sana katika maisha ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, ulipofika 17th century, John Wesley akasema, sasa basi ni lazima ujumbe huu uhubiriwe. Bwana asifiwe. Witnessing, kinara cha taa katika sanduku la agano, katika the sanctuary. Kinara, akaambiwa ujumbe huu sasa lazima ienee, lazima itangazwe, watu lazima wamjue Yesu. Sikia, ninapofika karne ya 18 ninasikia raha. Karne ya 18 ninasikia vizuri mpenzi. Karne ya 18 Mungu mpenzi akasimamisha watu wa Mungu, akasimamisha group ambalo walisimama. Mungu akawapatia agenda, akawapatia paka jina la kanisa, akawapatia wanaitwa the movement, the Seventh Day Adventist, ambalo wao kazi yao ni kwamba watatetea amri za Mungu, watakuwa watu wa kutetea kale amri za Mungu na kuhubiri kweli wa Kristo jinsi ilivyo. Yaani hiyo pia Waadventista wasemi amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe ni Mwadventista kweli ama you are here by a mistake? Bwana Yesu asifiwe. In the 18th century mpenzi, Mungu akafanya jambo la maana sana, akasimamisha. Nikwambie hivi mpenzi, testimony to the church, testimony to the church. Mama ile G. White anasema hivi ya kwamba jina ya Seventh Day Adventist Church, jina la Waadventista wa Sabato, hata uende wapi, hata uende kanisa gani, hautapata jina kama hilo. Ni jina ambalo Mungu mwenyewe alipeana, na yeye mwenyewe akiitaka ataibadilisha kwa wakati wake, na hakuna mwanadamu ataibadilisha milele zote. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu, nikwambie, it is a unique name. Wewe tafuta majina yote ya makanisa, hautapata jina kama la Seventh Day Adventist, kanisa la masalio, kanisa ambalo liko tayari kutetea kweli ya Kristo. Na kama wewe utetei kweli, then wewe haujakuwa Mwadventista. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa langu mpenzi ilikuwa inasimamisha mambo muhimu sana. Ilikuwa inahubiri kwamba Kristo Yesu anarudi tena. Ilikuwa inatetea neno la Mungu, ilikuwa inatetea amri za Kristo, ilikuwa naamini katika the health message. Kanisa langu mpenzi ilikuwa kanisa ambalo ilisimamishwa katika Timotheo ni wa kwanza 3:15. Hiyo lazima nisome. Timotheo ni wa kwanza, Timotheo ni wa kwanza 3:15. Timotheo ni wa kwanza 3:15. Biblia inasema namna hii, 3:15 kitabu cha Timotheo inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa nini? Mjafika hapo. Nguzo na msingi wa nini? Wa kweli. Aha. Sijui kama hiyo mmeelewa. Mnaelewa nguzo? Nguzo ya hii kanisa. Elewa fula, Bwana Yesu asifiwe. Nguzo wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa ni nguzo, tena ni kweli. Tena sio kweli tu mpenzi. Yesu alisema katika 17:17 Yohana, watakase kwa lile neno lako ndilo. Hiyo ndiyo kanisa la Mungu mpenzi. That was my church. Ilikuwa inahubiri kweli vile ilivyo. Ilikuwa haina kubeba beba vitu. Ilikuwa kama Biblia imesema ni Biblia iseme. Kama Peter alivyosema ya kwamba ni bora kutii Mungu kuliko wanadamu, ni Biblia iseme mpenzi. Kanisa langu ilikuwa kanisa mpenzi. Kitabu cha 119, vijana wangekuwa wanakuja kanisani Walielewa ni nini inawaleta kanisani. 119, kitabu cha Zaburi 119, kanisa langu, aya yake ni ya 7 inasema, nitashukuru kwa unyofu wa moyo nikisha kujifunza hukumu za haki yake. Aya 9, jinsi gani kijana aisafisha njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa langu, kijana yoyote angekuwa ndani ya kanisa hili alikuwa natii neno la Mungu na kuambatana neno la Mungu kulingana na maandiko. That was my church. Ilikuwa si kanisa la kuyumbayumba, ilikuwa si kanisa ya kwenda hivi hivi, ilikuwa ni kanisa ya kutetea kweli, na kijana akisimama anatetea kweli ya Kristo jinsi ilivyoandikwa. Vijana hata mna mina. Bwana Yesu asifiwe. 119 aya 11 inasema, moyoni mwangu, Daudi anasema, nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kanisa langu watu walikuwa wasomaji wa neno la Mungu. Walikuwa wangoji sabato hata sabato. Ukienda katika Matendo ya Mitume 2:45 na 46 na hata 42:2 kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa wanatembeleana nyumba kwa manyumba, walikuwa wanahubiri, walikuwa wanatetea Kristo, walikuwa wanafundishana, walikuwa wangoji sabato. Wengine wetu hata Biblia hatubebi, tunangoja kuibeba sabato peke yake, na hata hiyo sabato tukija nayo haitufanyi nini? Hatuisomi. Mfalme aliposomewa kitabu hakuacha kitabu ipite, alilichukua, maana alielewa hii ni nguzo takatifu ya Mkristo, anapaswa kuwa nayo, anapaswa kutembea nayo katika kweli ya upya ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati 20:20. Mambo ya Nyakati, this was my church. Mambo ya Nyakati 20:20. Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Biblia inasema namna hii, nasoma. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda. Wacha niseme hivi sasa, nisikieni enyi watu wa Mabati, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi wenyeji wote mnaokaa katika sehemu hii, mwaminini Bwana Mungu wenu. Anasema ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kanisa langu ilikuwa ikisikia neno limesema, kule kwetu wanasema duen suradues, yani Mwadventista na nini? Mwadventista na neno la Mungu peke yake. Kama si ya neno la Mungu hiyo hatujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu mpaka neno iseme penzi. Walikuwa naamini kuhusu manabii. Leo hii kuna wengine hata waamini manabii. Ndio maana Mungu akaona ni vyema atukumbushe ya kwamba manabii aliwatuma wazungumzie sisi kanisa lake, ili kwamba isimame katika nguzo muhimu sana. Kweli mpenzi. Bwana asifiwe. Kanisa langu, nilikwambia mimi nikibatizwa, nilibatizwa nikiwa na nini? Na nguo nini? Nyeupe. Kila mtu nyeupe, kanisa nyeupe. Ungeingia ilikuwa ni furaha. Watu walikuwa nakuja, wanawake kwa wanaume walikuwa nakuja smartly dress, wanakuja wakiwa wamevaa vizuri, wanapendeza, kwa sababu ni wa wapi? Wa mbinguni mpenzi. That was my church. Hawangeingilia na dunia. Isaya anasema maneno haya katika Isaya 3:16 mpaka 26. Hawangeingiliana na dunia mpenzi. Mambo ya dunia wangeachana nayo kabisa. Wangekuwa mambo katika maisha yao kila wakati, wangetaka Mungu aseme. Walikuwa wanavaa kulingana na Mungu, hawakuvaa kulingana na dunia. Kitabu kizuri cha Yohana, hiyo lazima nisome. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mpenzi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2, soma aya yake ya 15, nasema msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hawangeishi katika dunia tena waishi katika mbingu? Hapana, walikuwa wanaamua. Tulisoma hapa wiki hii ya kwamba tusiwe Vuguvugu, tusiwe moto au nini au baridi. Yesu akatwambia ni heri kama tungekuwa nini? Moto. Halafu Yesu anasema hivi, kama wewe ni katika kanisa lake. Anasoma 3:19 Ufunuo. Yesu anaongea na wewe, anakuonya na ananionya mimi. Anasema hivi. Haya ni maneno ya Yesu, nayapenda sana maneno haya. Anasema hivi: wote ni wapendao mimi na wakemea. Waadventista hawataki kukemewa, lakini Yesu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi huwe na bidii ukafanya nini? Ukatubu. Wote ninaowapenda mimi ninawaonya, ninawarekebisha ili kwamba waelewe kanisa langu mimi Yesu. Ilikuwa kanisa tofauti na kanisa iliyoko sasa. It was a unique church. Watu wangeliona wangesema wale ni kina nani? Ni Waadventista wa Sabato, natamani enda pale. Ingefika makambi, mhubiri akihubiri, akimaliza kuhubiri anasema nifanye nini ili nipate kuokoka? Bwana asifiwe. Ilikuwa ni wachungaji walijitoa kwa sababu ya Yesu Kristo. Wainjilisti walijitoa mpenzi. Ilikuwa ni kuhubiri Yesu na Yesu peke yake. Ask yourself, nini ilifanyika?